Iwe mjini, iwe wapi, supermarket, kabutula fulana. Basi hata hivyo mwili unasota maji ili ukapumzike kwenye ubaridi, au sivyo utasukia damu inapasuka tu puani twa. So wakati tuko tuliacha tukaenda pengine, tukaenda Georgia, tuliacha Texas watu 7 wamekufa kwa ajili ya moto wa jua. Sasa kumbuka, we hujaliona jua hilo, wala halitakuonja kama utabaki hapa hapa Dar es Salaam. Siku zile hili jua litasogezwa na upeo wa jua wa dunia. Hili jua lina moto, ni moto unaojikusanya, umeamuliwa kuwa pamoja. Hili ndilo jua, ni moto ambao ukali wake ni wa kutisha. Wataalamu wanasema labda nguvu za joto ni milioni 98 jua centigrade, nyuzi zake milioni 98. Sasa hilo litasogezwa na dunia ili kuwafundisha watu waliobaki walie wakose nani atakayewasaidia. Na kifo hakiji kirahisi, maana kifo kitainama mbele ya Mungu, kitazuiliwa kumfanya mtu aende kaburini mpaka asipotimiza hayo ambayo ni namba, mpaka mwisho, ile miaka 3.5 ya mwisho ndipo kukatwa katwa. Ukisema unampenda huyo Yesu aliye nasema alihubiriwa na walokole, ukisema mimi ni huyo huyo, unaondolewa sehemu labda kiganja au labda mpaka kwenye kiwiko hapa, unatembea na igugu hivyo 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 hivyo. Labda mwaka mmoja unakatwa mkono wa mpaka begani, linamonyolewa hapa, zitakuwa zinatoka funza weupe, utatamani kuwa uwangoje watoke ule, lakini akitoka ukitaka kuwatupia hapa polio, hutaruhusiwa kula chochote, hata kama unakishika mkononi. Mwili umeoza wenyewe, maumivu hakuna mfano. Labda miaka 2 mikono yote huna, unatembea tu gugu hivyo hivyo, miguu tu, lakini hakuna mikono wala hakuna nini, kufa hakuna, kilio na kusaga meno. Huwezi kusema niende hospitali, hazipo. Maisha yako ukiweza leo mrudie Mungu kikamilifu, acha hii kujua uliko nako. Hai, nisikilize, mateso mazito, labda mguu kisigino hakipo, pa kwenye goti, miezi 3 inakatwa kwenye kiuno, unaenda na mguu mmoja kutwa nzima unafanya hivi, unakimbia usikojua. Iko roho ya kukwambia kimbia, kuna utisho, kifanya hivi kama majitu yanakuja, unatimuka mbio, tizama hakuna, unakwenda na mguu mmoja, huwezi kuingia nyumbani, maana Bwana asema mtazijenga nyumba hamtazikalia, hamtaingia ndani yake siku zile. Maana ukiingia mwili unatoa mafuta na chacha chacha chacha, kama unakaangwa, unatoka ndani, unakimbia kwenda nje afadhali. Halafu japo mateso ya joto nje, lakini usiku hakuna cha baridi, ndio itakuwa joto kubwa kali kuliko mchana. Ole wao! Mimi nimeokoka na ninaenda kwa Yesu. Kuokoka maana yake ni kuokoka na jehanamu, kuokoka na hukumu ya Mungu. Ndio maana ya kuokoka, sio kutokunywa pombe. Kuokoka maana yake sihukumiwi, situpwi jehanamu. Uwe na hakika, uwe na uhakikisho, nimeokoka na hasira ya Mungu ya kutupwa motoni. Ndipo hapo unakaa unasema Yesu ananikuta hapa. Bila kuwa na hakika hiyo, unasumbuka. Kuabudu na kwenda kanisani ni bure, unajaza kanisa, unatuletea sadaka, tuna meza, unatupa tu kwenda jehanamu. Mungu hahongwi, hahongwi.
Humhongi Mungu kwamba nitoe masadaka mengi anisamehe dhambi. Never. Mungu hahongwi kama binadamu. Toa sadaka kwa wingi ukijua ninajenga nyumba ile nitakayoikuta juu. Maana kila mtu atakaa kwenye nyumba yake sawa na alivyotoa duniani. Ukiwa na hakika naenda kwa Mungu, toa sana ukute nyumba ya dhahabu. Ile roho ikemee mwenyewe. Waliobahiri wanajijua wenyewe, na hiyo ndio roho inakushuhudia imo ndani. We mwenyewe ni mchungu kumpa Mungu wingi wa fedha yako au mali, lakini kwa binti aliye mzuri au mwanamume aliye mzuri unavitoa tena kwa haraka. Lakini kwa suruali nzuri au gauni nzuri la shilingi 20,000 kama hivyo, sijui gharama yao, unatoa haraka dukani. Viatu vizuri vizuri labda 10,000, 12,000, 15, 20, unatoa haraka. Lakini kwa Mungu ni maskini kule, mpaka upigane na moyo wa kutoa. Toa, hii inatosha. Basi kule juu vile vile umefungiwa ufalme. Hili neno ndio lisemalo, lisome likushuhudie lenyewe. Kasoni hujui kulisoma. Haleluya. Itakuwa dhiki, alafu maumbano ya vita vitaanza. Leo nilikuwa nikisikiliza radio inasema NATO ilikuwa inasema, yule secretary wa NATO alikuwa anasema, nimekuja hapa Urusi kuja kuiambia Urusi iwe rafiki wa NATO, kwa sababu tunajua Urusi ni taifa lenye nguvu duniani, lenye nuclear zile ambazo Ulaya yote haina. Kwa hiyo inabidi Urusi ungane na NATO kusambaratisha uterrorism. Unaona, magharibi kwenyewe ambako mpinga Kristo atalitumia jeshi la Ulaya, inakiri Urusi ina nuclear na ni taifa kuu. Miaka iliyopita walisema imesambaratika. Never. Urusi imo humu kwenye Biblia, imetabiriwa ni taifa kuu la kaskazini litakaloanza vita, nayo vita hiyo vitakavyotokea kwa mataifa mane, dunia itakatwa katika sehemu nne, ndipo vita vile vigeuzwe jina, sio vita vikuu vya tatu, maana vya tatu havijatokea. Watu wanafikiri vita imeanza, huenda itakuwa ya tatu. Hamna. Vita ya tatu itaitwa Harmagedon War, sio Gulf War tena. Harmagedon War itakuwa vita haitaruhusu hata unga uuzwe. Utatafuta sukari huioni. Wale watakaoachwa, kama ukiwa bado Mkristo, fahamu unabaki hapa hapa. Kule hawaendi wa Kristo, kule hawaendi wa Kristo, hawaendi kwa Mungu. Kule wanaenda waliokombolewa tu. Hata wakiitwa Wakristo, Ukristo unawakaa vizuri kama koti, unawakaa vizuri kama gauni. Nasema kama umepimwa nalo limemkaa. Aliyeokoka kiitwa Mkristo ana boast himself, yes, I'm a Christian. Haleluya! Lakini unabugia mabia, unabugia yote yote tu, mabege nini, hata kama hubugii, unaambiwa niletee bia kwenye friji, unaileta, unampa. Ole wako! Biblia inasema ole wao wawapao watu wengine vileo, ole wao. Uyasomi maandiko hayo? Tazama, neno ni hilo, lichukue ili likubadilishe, likufungue giza lililomo ndani. Katika Ukristo unavyohubiriwa huko unakotoka, hiyo ni kwa ajili ya lile kundi la kanisa hilo. Lazima nihubiri kitu kizuri kiwabariki, amani, amani. Wakristo wote Mtaingia mbinguni ili ushirikiano huu wa ushirika mtakatifu mnaingia. Maneno very soft. Kwa sababu ili akiulizwa aseme nina Wakristo 100, 500, 10,000. Ili aboast kwa ajili ya kuwa na Wakristo, anajua kwamba ninakula pale na kunywa. Kule Marekani ni hivyo hivyo. Wanashindana kupata watu wengi, alafu wana boast themselves, wanakuja katika TV pale wanasema I'm a rich, I'm a bishop, I'm a rich man. I have 7,000 people in my church, so I'm a millionaire. Sometimes you can call me a bishop who is a millionaire. Nasema tu, sina shida ya namna hiyo, sina shida. Kwa hiyo mtu huyu akikuhubiri unamwamini, na kule huwezi kusimama mbele bila kuwa tajiri, au huwezi kugombea kitu kuwa kiongozi bila kuwa tajiri. Huko tofauti na Ulaya tena. Haleluya. Hivyo wana Injili, tuna wakati huo mfupi unaokuja mbele yetu. Sasa wamama, mwende mnatembelea tumbo, msiende mmesimamisha uso. Mmetoka kwenye mkutano bila aibu. Inama, mwatazame wale wanakwenda. Haleluya. Ni aibu kutoka mbele ya Mungu namna hii. Unajuaje unakokwenda? Mimi nina hofu, nina woga, hata liwe giza niko mbele ya Mungu, maana ajua Mungu ni mkuu. Haleluya. Hasa siku hizi za mwisho watu wanapenda wapendwe na Mungu. Haleluya. Tunahubiri wengine injili ya mwisho, hamtusikii. Tunamaliza, tunatoa neno lote, hatubakizi. Haleluya, hatubakizi. Kila mmoja ajipe max mwenyewe ili apate kushinda. Kujipa max ni kujibu sawa. Siku zile kilio, watoto wakizaliwa bahati mbaya katika siku za kwanza ni chakula cha wazazi. Watamtokosa mtoto kwenye moto na mchuzi bila nyumba ya pili kujua. Ni hilo tu, maana hakutakuwa na majani ya kula, badala yake watazoa huu udongo. Anashindilia, atakula udongo mtu, analeta mti, anaingiza, anafungua mdomo, anakoroga ule udongo, hata kama umejaa mpaka tumboni, anaweka tu kwa ajili ya ile njaa. Ni njaa ulio nayo, ukipata njaa sana, weka mara saba namba ya Mungu. Ndio njaa itakayowapata watu duniani. Ya nini ning'ang'anie dhambi? Ya nini ning'ang'anie kutookoka? Ya nini? Itanisaidia nini? Maana kuonyae katika Bwana ni ndugu yako, anayekuacha katika kupotea ni adui yako. Siku ile utamlaani. Haleluya. Baada ya wakati ule ndipo mpingamizi huyu aliyekuwa anazifanya ishara za ajabu atafanya ishara, atasema dunia pasuka. Inapasuka. Ule moto ulioko huku unaoleteleza tetemeko ambao unatoa kwenye kama volcano utalipuka vuvuvu na sujudu. Kweli huyu ndiye Yesu yule. Anaamua tu pawe baridi pale, panakuwa na baridi pale pale. Panda muhindi, anapanda muhindi unaota. Katika nusu saa anavunja muhindi, anaambiwa ule kwa kuna manamba. Watasema huyu ndiye Kristo, wataabudu. Atatenda maajabu, watu watashangaa kuona ishara hizo. Lakini atakayesimama mpaka amemaliza maungo yake yote, mpaka na miguu imemalizika yote, anakuwa kiwiliwili, anafiginya figinya tu hivi, huyo bila kutaka namba 7 6 6 6 na bila kukiri chochote kwamba huyu ndiye fulani au Yesu, huyo ndiye atakuja malizo kwa upanga, kichwa kitatolewa, kitakatwa. Ndipo katika Ufunuo 20 inatimia. Ukisoma inasema, nikawaona waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu, nao wanatawala pamoja na Yesu hiyo miaka 1000, wanaotoka katika ile dhiki kuu.
Mnanisikia? Hayo ndiyo yatatokea wakati ule kama utabaki. Waliokombolewa, hii ni habari ya kujua tu na kujilinda. Ndipo pale mpinga Kristo atakamatwa na nabii wa uongo atakamatwa, na ndipo bahari ya moto itafunuliwa kama ukurasa, itavuliwa. Mpinga Kristo amekamatwa na Mikaeli mpiganaji, malaika mkuu, wakisaidiana na Gabriel, wanatupa ziwa la moto walimo wale malaika wale waliofungiwa kuzimu kule. Na tena mwingine huyo nabii wa uongo naye anatupwa, lile ziwa la moto linafunikwa, linatoweka machoni pa watu, maana limo katika ulimwengu wa roho. Ukisema jehanamu iko wapi, hakuna wa kutamka. Haleluya! Shetani utasikia amekabwa, anatiwa pingu mikono na miguu, watu watamuona umbo lake shetani. Atasema ndio hili limetudanganya, linacheka saa hiyo. Asema ulikuwa mjinga, wewe ulikuwa na neno la uzima na Mungu wako, ulikuwa unanikubali mimi na unanijua mimi ni mauti, leo utanikuta huko. Linakucheka lenyewe shetani, maana litafunuliwa sura yake, utaliona lilivyo, ni kama ni ajabu. Waliomuona bahati nzuri wakamuona ili wajue ni nani wanaopigana naye, wamefaulu. Hata jaribu lije atalipiga mateke, maana anajua limetoka kwa jitu kama hili. Haleluya! Ndipo litafungwa katika shimo lisilo na mwisho. Waandishi wa theory wanasema liko pale Sayuni, maana Sayuni ni kamlima ambapo miaka 3500 zamani ilikuwa inatoa volcano. Baadaye ilifunikwa, lile jiwe lilijibana ndani. Ila hata sasa ukienda pale Sayuni kuna kamwinuko. Bwana anasema huo mlima utaachana, utaenda magharibi, utaenda mashariki, utaenda kaskazini na magharibi. Hapa litakuwa bonde refu, ili watu wakimbilie katika lile bonde wajifiche. Tetemeko litatokea wakati ule. Sasa litafunguliwa, maana huenda ndio ikawa mlango wa huko. Litafunguliwa, shetani atachomekwa pale juu, na alafu patafunikwa, patatiwa muhuri au kufuli. Hakuna kutoka kuzimu hapa chini. Na atakuwa anakwenda labda kwa siku moja futi 10, labda kwa siku moja futi 50 au yati 100. Maana ni pole pole, akitaka kwenda juu hawezi, kuna nguvu zinamsinkisha chini tu namna hivi, pole pole, kwa sababu mpaka miaka 1000 ipite, na miaka 1000 kwa Mungu ni kama kufumba na kufumbua ile miaka. Meta ya maili 8,000 tu, na halafu ikatwa hivi engo engo parallel, na halafu pale chini pakakatwa tena hivi. Pale juu ya hapa ndiyo paradiso ya zamani alipoishi Lazaro, alipoishi Ibrahimu na watakatifu. Hapa chini mkono wa kushoto ni wale malaika walioasi kutoka kwa Mungu, wanaishi sehemu ya chini inaitwa deep, na sehemu hii ya hapa wanaishi zile roho mbaya mpaka leo, wapagani na Wakristo waliokufa Na madhambi huku wanatolewa sifa na ndugu zao. Marehemu kabla hajafa alisema hivi, iwe unasema yeye huenda hakusema. Kabla hajasema alimuita na mchungaji akawa, hiyo si kitu. Utaona siku ya mwisho kama hayo maneno yako ni sawa, maana utakuta tofauti. Ndipo hapo utashangaa hukumwona ndugu yako. Maana Mungu sio kama tunavyofikiri sisi, sio. Ile saa ya mwisho ndio ya kujulikana uwa Mungu au la. Saa ya mwisho kule kumalizia kwako kunategemea. Haleluya! Ndipo hapo huyo shetani katika kufumba na kufumbua, Bwana Mungu, Bwana Yesu atatoka juu na mwaliko, akishuka duniani na watakatifu. Hakuna shetani kafungwa kuzimu. Mpinga Kristo nabii wa uongo wametupwa jehanamu. Jehanamu inakuwa na watu wawili, number one. Basi hakuna mdanganyifu duniani. Watu wataishi kwa amani, watakuwa na kiu ya kumsikiliza huyo Yesu, na atakuwa akihubiri pote dunia watasikia. Watu wataiambia mawe, mniambie habari ya Injili. Wanalililia jiwe ambalo halisemi wala, lakini analililia, niambie habari za Yesu. Budu Yerusalemu. Na nchi itakuwa kama vile Araba siku zile za nchi nzuri yenye majani laini. Na mtoto mdogo ataweka mkono kwenye shimo la nyoka, na nyoka atatoka na asimfanye chochote. Anatoka na mainge mengi mkononi, hayaumi. Simba watacheza na wanadamu na kila kitu, mbwa. Hakuna, yani itakuwa hakuna mdanganyifu. Baada hiyo kufumba na kufumbue, ndipo tayari Kristo atainuka na watakatifu wote. Kama wewe umeokoka utashuka tena siku zile kuja duniani hapa ambapo itakuwa imetengenezwa vizuri. Baadaye utasikia kitu kinakunyanyua, ndio utasikia tena sauti, tuondoke turudi. Watakapokuwa akienda na mwaliko na msindikizo wa umati wa malaika kwenda sasa mbinguni, sio paradiso tena, kwenda sasa Jerusalem. Paradiso ni pending, just pending a little bit, kidogo tu, kama kitongoji kilicho nje ya city. Hapo ni mahali paradiso, maana yake ni mahali pa kusubiri kabla ya hukumu. Tutakuwa tunaenda, wanaotoka hapa duniani wameokoka vizuri, wameenda huko paradiso. Saa hiyo kitoka hapa hawaendi huko, inatolewa ile partition, inachanganywa kuwa jiji moja. Tutaelekea sasa mbinguni, na hapa litakuwepo giza zito ambalo huwezi kuona hata nini, kusogeza mguu, ukitaka kuinua unapiga kelele kulia, unarudisha hapo hapo, kutokana lile giza lilivyo la kutisha. Hakuna tena Kiswahili, watabaki hapa na manamba yao, na ndipo tetemeko lile litawaamsha wote waliokufa katika maovu, na wapagani wote na Wakristo, na wote wataamuka. Hata kama ulipotelea baharini ukaliwa na samaki, samaki akaliwa na mtu, mtu naye akaliwa na simba, simba naye aliuawa akaoza. Hali nasema itawatoa wafu wote waliofia mule, na kuzimu nayo itawatoa waliozikwa wote. Watasimama sasa, watanyakuliwa kwenda kusimama mbele ya Mungu. Ndipo utajua wapi tutasimama, ni juu mbinguni ama hapa juu. Utajua siku hiyo. Asikudanganye mtu kwamba mbingu tutasimamia huko na huko au hapana. Ndipo sasa hukumu itaanza, ukimya utakuwepo, watu kama udongo wa bahari. Ndipo vitabu vitatu vinafunguliwa, cha hukumu, cha uzima wa milele na cha matendo. Ikiwa ulimsemea vibaya mchungaji wako, ukaanza njama za kumfanya aondoke pale, vita ili atoke pale kwa kuwa humtaki. Ikiwa ulisema vibaya juu ya mjane, ikiwa ulitukana, ikiwa ulitafuta mashahidi wako ili ushinde kesi mahakamani, Ikiwa ulifanya lile, ulikuwa mkali, huwezi kushauriwa. Ikiwa ulikuwa na matendo ya kujificha, ikiwa ulikuwa unafanya kila kitu kwa wizi wizi, mpaka kanisani ndio unatokeza. Ikiwa ulikuwa bahili, unajirundikia tu wewe, Mungu unamchambulia kidogo, saa hiyo utaanza kutetemeka mwenyewe. Kilio kitatokea tena, watamwona mwana wa Adamu anatokea, Yesu Kristo. Kila jicho litamwona na kila goti litapigwa, kila ulimi utamkiri. Haleluya! Saa hiyo tunamuona mwamuzi wa haki anayejua kuhukumu wengine, sio sisi. Sisi tunahukumu tuyaonayo na tunayosikia kutoka kwa watu kama mashahidi. Mungu anahukumu jinsi aonavyo mtu katika moyo wake. Hivyo Mungu hukumu yake iko hivyo, na halafu hukumu anazijua. Hii ingawa iko hivi sawa, iliandikwa, lakini wangefanya hivi. Tuambie hivi, mtu kama huyu auawe. Yesu alisema ninyi hamjui chochote, mwanze nyie kwanza. Hivyo Yesu siku hiyo atasimama, watamwona uso wake, macho yake, furaha yake. Miziki itaanza paradiso, itaanza huko mbinguni. Watakuja kwaya ile ya watu 4 na 24 na watakatifu na malaika watajichanganya. Ukigeuka hivi kwa malaika, malaika anafanya namna hii. Malaika njoo, anakuja. Hebu nenda kaniitie huyo, anakwenda, maana ni mdogo kuliko wewe. Leo hii tuna heshima juu ya kwa sababu ya dhambi zetu. Hao wameitwa watumishi wa Mungu. Hata walikuwa wanasema usinisujudie mimi, mimi ni mjoli wako, kwa nini unisujudie? Mungu. Haleluya. Tutaanza kuimba, Yesu atakwenda mbele, miziki itaanza, wataanza mwenye besi na besi ya chini, mwenye solo kama Kameta hapa, na mwingine Kameta atatokea wa solo ya juu zaidi, na kama ni rhythm, kama ni nini, na halafu sauti 8 atainua mikono Yesu Kristo ataita la tu la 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 la. Furaha, kufunga macho, kicheko, machozi yanatoka, kuinua mikono, kupiga, watu wataanza kudansi. Haleluya! Mimi napenda nishiriki kwaya hiyo ya ajabu. Bwana amesema kifo na huzuni.